Na kama sisi ni jamaa, kuna kitu ambacho Mungu anataka kwetu. Kuna hali ambayo Mungu anataka tuweze tuifikie kusudi tuweze kuendelea katika mapenzi yake. Na mara moja katika usomi hapa tulikuta Yesu katika maombi yake, nia yake tu aliiweka katika kumwambia Bwana, Baba, watu hawa uwafanye wakuwe mumoya, kwa sababu wakikuwa mumoya dunia itajua kwamba ulinituma. Wakikuwa mumoya dunia itajua ya kwamba wao ni watumishi wako. Akasema, Baba, nimewapa utukufu ulionipa kusudi wakuwe mumoya kama vile mimi na wewe tulivyo mumoja. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu ndani ya Mathayo hapa ambapo tumesoma ni somo la Yesu ambalo alitufundisha sisi ambao tumeokoka, ambao tumeamini. Na somo hili lililenga vitu vingi, lakini katika vitu vingi ambavyo ili somo lililenga, kuna kitu kimoja cha muhimu zaidi ambayo Mungu alitaka tutakapoomba tuombe pamoja kwa umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema hivi, ninawaambia ninyi, vyovyote mutakavyokataa kudunia na mbinguni vitakataliwa. Vyovyote mutakavyokubali kudunia na mbinguni vitakubaliwa. Kwa nini Yesu anatupatia sisi wanadamu uhuru ya kuamua kitu kenyewe Mungu naye atatenda, lakini nanisie wanadamu njo tulikideside? Me ile itawezekana si Yesu si tulikiamua tukiwa pamoja kwa umoja. Tuliona kwamba kuna tofauti ya kuwa pamoja na kukua kwa umoja. Tukaona kwamba watu wanaweza kuwa pamoja lakini na hawako ndani ya umoja. Na Mungu atuepushie ile katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu Mungu kama alianzisha huduma hii, Mungu alianzisha huduma hii kusudi akusanye watoto yake kutoka makanisa mbalimbali. Benye batakusanyika fashi moya kwa umoya. Na kama tutaweza kutimiza yale malengo yaliyofanya Mungu atukusanye, Biblia inasema kenye tutaamua na Mungu atakuwa kwacho. Bwana Yesu asifiwe. Kenye tutafunga na Mungu atakifunga. Lakini tunaona hapa kwamba Yesu anaposema hivi anatumia pluriel. Haseme chochote mmoja wenu atakachofunga, lakini anasema chochote mutakachofunga. Yaani mkiwa pamoja munakubaliana kusema tuambie Mungu hatutaki jambo hili, na Mungu sataona mioyo yenye inasema naye kwa ajili ya lile jambo, kupitia ule umoja analeta jibu. Bwana Yesu asifiwe. Chini kidogo anasema hivi. Chini kidogo anasema wawili kati yenu watakapopatana kwa ajili ya jambo fulani na kumwambia Mungu, Baba atalifanya. Na pale mara moja tunaona kenye kitachokoza majibu kusudi ikuye ishuke kubale batu bade au batroa kwenye balikuwa ni umoja yenye balikuwa ndani yake, ikabasukuma kusema tuendee Bwana tumwambie jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaweza kuwa wawili, watatu au 10 au zaidi, Kama tusipokuwa ndani ya mapatano na ndani ya umoja, ni vigumu kupata kenye tuko naombea. Hata na tuko natumia lugha zote zenye naomba tutumie pour que tupate majibu. Sasa mnaona kwamba kukosa umoja inaweza kuwa pia nayo shetani mwingine wa kuzuia majibu ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshinda kwa jina la Yesu. Mahali wawili au watatu watakapokusanyika kwa jina langu, pale mara moja na mimi nitakuwa niko kati yao. Nini ndio yenyewe itafanya ukue kati yao? Ni kwa sababu wewe ni mmoja, ni umoja, ni upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo. Na upendo ndio yenyewe inafunganishaka watu ndani ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni upendo. Tuseme kwanza hata vile. Mungu ni nini? Ni upendo. Sasa tukikutana na Papa Castro mahali pamoja, kenye kitatufunga mie naye ni nini? Manake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukikutana fashi moja, kama upendo haiko, manake Mungu haiko. Kwa sababu Mungu ni nini? Tunaamua verse hiyo kwe. Biblia inasema Mungu ni upendo. Donge wakati ingine signification ya Mungu ni nini? Ni upendo. Donge Mungu ndio kole yenye inatosha chuma huku na chengine huku inabisude fashi moja. Sasa ile kole ikikosa, vichuma yenye binaweza kuwa pamoja, mena habiko fashi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tunasema Mungu ni upendo, sisi ni umoja katika nini? Katika maombi. Mungu ni upendo. Naye anasema là où deux ou trois personnes bana kusanyika kwa jina langu, lazima upendo ionekane pale. Na ile upendo njoo Mungu. Sasa mnaona kwamba ile ni kitu kwa kuchungana nako sana. Kwa sababu uwepo wa Mungu kati yetu hatuwezi kuita kusema baba shuka, baba shuka, baba shuka, baba shuka. Alishaka shuka zamani. Alishaka bakia huku zamani. Na yeye anasema mukae ndani yangu na mimi nikale ndani, kwa sababu iko wapi? Iko deja, tuko pamoja naye. Sasa nisie tunaweza kufukuza uwepo yake, au nisie tunaweza kokota uwepo yake. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu yeye njo kole yenye inatufunganisha sisi pamoja. Mkumbuke pale kwa definition tulisema hivi, kuna vitu viwili vinavyofanya watu wakuwe pasi moja. Kitu cha kwanza ni jamaa, undugu. Wakati ambapo mtu ni ndugu ya mtu, bale bako oblige hata na hakuna upendo, bako oblige bakuwe fashi moja, kwa sababu ni watu wa jamaa moja, kwa sababu ni wandugu walizaliwa ndani ya ile jamaa. Kitu cha pili kinachofanya watu wakuwe fashi moja ni upendo, yaani ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tuko hapa, tuko hapa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya Mungu, kwa sababu yeye njoo nini? Njoo upendo. Na wakati yenyewe anasema batu mbili au batatu kwenye batakusanyika kwa jina langu, lazima na mie nikuwe pale. Donge lazima upendo ikuwe pale. Na upendo ikiwa pale itaniwezesha mie kutembea na wewe. Na kama tukikuwa fashi moya tunashindwa kutembea pamoja, seke presence ya Mungu na haiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu njoo nini? Mungu njoo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa pale automatiquement pour que tuweze kuchungana na ile kitu isituponyoke, inabidi tutembee katika upendo. Ndio maana maandiko nasema mapendo ya ndugu yakae. Swali lingine lisema mupendane kindugu. Pale niko narudia maverse yenye tulishasoma. Mupendane kindugu, mpendane kama ndugu. Muchunge upendo, amour fraternel, muichunge katikati yenu.
Kwa namna nyingine verse 6 inasema mchunge upendo ya ndugu katikati yenu. Inataka sema mchunge uwepo ya Mungu katikati yenu. Kumbe inachungiwa. Na tukishindwa kuichunga tunaweza kuipoteza. Na tukiipoteza tutashikira mbone bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambia mwenzako Mungu atuwezeshe. Kwa sababu wewe ni ndugu ya jamaa yangu. Tumekutanika katika jamaa ya Kikristo, katika jamaa ya Mungu ambayo mwenyewe alikuja kuianzisha. Na ile jamaa ni ya kila mtu atakayeamini mwana wa Mungu anaingia mara moja mwa ile jamaa. Na kama atakuwa ameingia mwa ile jamaa, peu importe hali yake, automatiquement amekuwa connecté kwa upendo ya nani? Amekuwa branché kwa Mungu, ameingia ndani ya jamaa. Na wakati ameingia ndani ya jamaa, lazima tukimuona, hata kama atakuwa hatofanane kwa kitendo cha kukua na alishazaliwa mwile jamaa, mara moja ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatuna sababu ya kuona kama benye wanafikia hapa tu njo benye wanayua Mungu. Kuko na wengine wako mahali pengine, gisi Yesu alisemaka, nina kondoo wengine wasio wa zizi hili. Nao ni kondoo lakini hawako wa nini? Wa zizi hili. Mkumbuke kwamba kuna mahali fulani ambapo maandiko nasema wanafunzi wake wakakuja kuelezea Yesu wakasema, tulikuta kule watu wiko nashituma kuhubiri hubiri kwa jina lako ta. Mara moja tuliwakataza. Yesu alisema kani? Mara moja tuliwakataza ta, anayekusanya pamoja na weye nane wakuweye. Sema amen. Sasa ile inatusaidia kukomaa kihakili na kutukukua na complex ya kuwaza kama benye wanaingia kamwi katremire ndio benye batafikia mbinguni pekee. Tuko kuneno yenyewe nasema Mungu ni upendo. Naye anasema mahali wawili watatu wanakusanyika kwa jina. Sasa chenye kinakokota bale, chenye kinakusanya bale watu ni jina. Jina lake. Na kama ni jina lake, automatiquement batakuwa pale mu objectif moya. Na kama batakuwa pale mu objectif moya, na upendo itakuwa pale. Mnaona kenye kinaacha shetani anapiganisha ile kitu sana. Sana, kwa sababu njoo uwepo wa Mungu. Mara hiyo na dunia kama inaweza sema eti union fait la force. Dunia ile haiko verse. Lakini dunia nasema union fait, donc umoja ni nini? Kama dunia inaweza jua vile, mara ngapi sie watu ya kiroho tuko narudilia kusema kama Mungu alikutia pale pembeni ya ule mwenyiko pembeni yako, aliyua kuko sababu. Donc ule mwenyiko ku gauche droite yako umwangalie bien, ni wa maana sana kwako. Na kama Mungu alimutia pale, aliyua kuko sababu tu, kuko chenye atakufanyiziaka. Bwana Yesu asifiwe. Ende na mlinda mlango aliponeshaka uzima ya mfalme. Akakuye mwambia ati fulani na fulani viko nakupangia banataka kuua. Mfalme akapona na angekufa. Hamuoni gisi ule naye alikuwa na maana kwa ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akamponesha. Na kwa kweli akapona, na wale maadui bakabaniwa bakakufa. Wewe ni kiungo cha mwenzako. Na kama mimi ni kiungo chako, wewe ni kiungo cha mwenzako. Objectif moya ya kukulisha mwili yote ni pour que viungo vyote vipate nguvu, kila kiungo kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko mu maombi, maombi ya umoja. Ni maombi ya pamoja. Tena kwa nini? Kwa umoja. Tutakapopata nafasi tena tutaongea sasa juu ya tofauti ya maombi ya pamoja na maombi ya kipekee. Kwa sababu sasa tuko naongea juu ya maombi ya umoja, haiko kusema tunakatala maombi ya kipekee. Maombi ya kipekee nayo iko na baraka zake, lakini pia maombi ya umoja nayo iko na iko na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya mapatano nayo iko pale. Yesu anazungumza watu wawili au watatu kati yenu watakapopatana kwa ajili ya neno fulani kumwambia Bwana, Bwana atalifanya, kwa sababu ile kitu ilitoka mu mapatano ya wale watu bade. Na wakati yenye batafika kuomba, kila mtu hatakuwa kubyake.
Kwa sababu watawia kenye kinatuleta hapa ni kitu kingapi? Kimoja. Na shetani akitaka kuwachomokea Mambo ya siku ya pili sura 7 de Chronique chapitre 7 verset 13. Kabla tuweze kuanza usomi, nataka nikuambie tu kwamba mwenye aliambiwa hii maneno ni Solomona. Ilikuwa wakati gani? Baada ya kujenga hekalu la Yerusalema. Na alipomaliza kulijenga hekalu la Yerusalema, akalitakasa kwa Bwana na akafanya maombi na wakatoa sadaka. Alafu walipomaliza vile vipindi, neno la Mungu linasema utukufu wa Bwana ukashuka katika hekalu. Kisha baada ya pale njo Mungu akatokea tena Solomon akasema naye. Ni kusema tunaposoma maneno haya tuelewe kwamba tunasoma yenye Mungu yeye peke peke alisemaka mkinywa yake. Tunazoea kusema kwamba katika Biblia tutapata yenye Mungu mwenyewe alisema na watu, tutapata maonyo na tutapata historia ya watu fulani jinsi walivyoishi. Kisha tunatafuta kuangalia Mungu alitaka sema nini mwa hii. Tutapata pia maunabii zilizofanyika wakati ule, tutapata pile vile watu walioomba, tutapata mambo mengi katika Biblia. Lakini sasa ukifika kwenye kunaandikiwa Bwana wa majeshi ndio anasema pale, kumbe unatire atasio zaidi, unasela chambo ya kitabu ya Zaburi. Wenye wako na Biblia zetu za saa hii yangu ya zamani, huko fasi kubanaandikaka sela. Bakishamaliza maelezo wanasema kidogo ambo sela, donge wanasema urudie nyuma, ufikirie, uchunguze sana. Ndio maana ya sela. Donge chunguza. Usipite pale mbio mbio, donge chunguze kabisa ili uelewe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ule ndio ashakaona kaandiko mwenyewe Biblia yake. Ukiona kale kaandiko ndio maana yake. Chunguza, donge usipite pale mbio mbio. Fikiria kwanza, donge rudia tena mwa ile usomi. Uelewe kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sikia, tusikie sasa chenye Mungu alisema na Salomo ile wakati, na tutakuja kuelewa kwamba na wakati yetu ile neno yanatufalia. Mungu alisema nini? Mambo ya Siku ya Pili sura yake ni ya 7 shairi lake la 13. Nikifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula inji, au nikituma tauni katikati ya watu wangu. Tunasikia ile verse. Mungu anasema hivi, inaweza fika muda, Mungu yuko anasema na Salomo, inaweza fika muda mie Mungu ninafunga mbingu na mvua na haitanyesha tena.
Hii inasema hivi: nikiwanyima mvua,
Ehe. Voila, twende polepole sasa mama. Nikiwanyima nini? Kumbe inaweza fika wakati Mungu anatunyima nini? Tunasikia pale. Mimi mwenyewe alitunyima na haiko shetani na ni nani? Nikiwaima mvua. Donge mie Mungu nini za baima na nini? Tutaelewa sasa nyuma ke anaweza fanya vile juu ya kututafuta kwa kitu fulani. Nikiwanyima mvua. Ehe.
nikiwanyima mvua, au nikiwaletea nzige wakule mimea yao, au nikiwapiga kwa ugonjwa mkali.
Ndio. Ehe. Merci.
Jambo la kwanza, mie Mungu inaweza fika wakati ninabaima mvua. Juu inabapiga, maana ni mie Mungu ndio nilifanya nini? Ndio nilibaima hai. Kitu cha pili, mie Mungu ninaweza tuma vidudu vinakula mimea yenu. Ole ni Mungu wewe. Ninaweza tuma nzige visisi benye vitakula nini? Mimea yenu. Binakula mamaragi zenu. Na ni Mungu ndio alifanya nini? Ndio alivetuma. Na unakuta mimea yote ishakulewa. Kwa sababu nzige zikifika mshamba yako basi tena zenyewe zilitumwa na Mungu zitakula yote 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 mpaka utapata na mayai. Maana ni Mungu ndio alifanya nini? Ndio alituma juu kuko kitu chenye natafuta. Baada ya kuona ile matokeo. Jambo la tatu, Mungu anasema ameneza tuma magonjwa ya hatari inamaliza watu. Maana haiko shetani ndio alileta, na ni nani? Sasa tusipoelewa ile andiko vizuri, sasa tutakuwa na kemea na shetani kweshi na ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema kuna wakati mwingine tunaweza kemea shetani, kumbe na ni nani? Kumbe na ni Mungu ndio alifanya vile. Alifanya vile pourquoi? Kuna kitu kenye iko natafuta mubato yake bafanye. Na wakisha kifanya tutaona matokeo pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu afungule akili yako uelewe vizuri. Kwa sababu haiko kila tukio ya mubaya ndio inaweza kuwa shetani ndio alileta. Kuna matukio mengine ya mubaya Mungu naye anaweza yaleta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anafanyaka kenye anataka wakati yenye anafanya nini? Anataka. Sasa tukijifunza Mungu ama wa kutufanyizia vya bie tiketike, sasa tutafikaka wakati anafunga mbingu tunakosa mvula, tutawazaka ni shetani, kumbe tuna ni Mungu. Tukijifunza Mungu ama wa kutufanyizia vya bie tiketike, ama Mungu wa maraharaha. Niliposikia kwa Yesu kuna raha, nikaona mara mwana mimi niokoke. Niliposikia kwa Yesu kuna magari mazuri, kwa Yesu kuna manyumba mazuri, kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha. Lakini wakati ingine kwa Yesu kuna raha, na wakati ingine ule ule Yesu anaweza funga mbingu, mvua haitanyesha. Sasa kama tulienda munjia moya ya kuonesha ke kwa Yesu kuna raha, kwa Mungu kuna raha, sasa utakutana na mvua hainyeshi mu maisha yako. Sasa utawaza kama Mungu ashakuacha. Kumbe na angali pale pale. Lakini ulikuwa njoo na shida, haukujua ke Mungu anaweza tokea kwa njia hii, anaweza tokea au kwa njia hii. Tuna ni yeye. Maana kuko chenye anataka kukufundisha wewe, na kuko chenye anataka kufundisha taifa lake. Sasa takielewa na kukifanya gisi anatafuta. Anafungula tena vuli inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiacha ile verse tunaenda muhali yenye tunaishi. Kisha Mungu anasema, nikiruhusu maadui waingie Kongo. Wanavamia Kongo na watu wanapigwa fimbo mpaka wanakufa. Maana ni Mungu. Eske tunaweza elewa ke Mungu anafunguliaka na maadui wakuye wasumbue watu? Eske tunaelewa ke hakuna kenye kinashindikana kwa Mungu?
Ndiyo.
Akisema neno kipuliza tumo. Biblia inasema kwa pumuzi ya pua yake. Pua bila kinywa. Mpua mnatokaka pumuzi yapata gani? Sema natokaka kidogo sana. Lakini kwa ile Mungu anafanyaka vitu dunia yote yanatetemeka na inashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiruhusu maadui wakuye wavamie nchi yenu, nikiruhusu mateso iwapate, nikiruhusu shida ziwapate. Chini kidogo ku verse 14 ndio kwenye tunazoea kusoma, tutaelewa sasa kenye Mungu alitafuta mwa ile maneno. Soma verse 14.
14 nasema hivi: kama watu wangu wakijinyenyekeza, wakiomba, wakinitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutokea juu mbinguni, nitawasamehe dhambi zao, Nitawasamehe dhambi yao na kustawi nchi yao,
Ndiyo. Ndiyo. Na kustawi nchi yao. Nisome ndani ya Kiswahili hiki sasa.
na
Kustawisha
kustawisha nchi yao.
nchi yao. Nisome ndani ya Kiswahili hiki kia Kongo, kinasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Nifikie tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikiruhusu mateso iwapate, au nikiruhusu vidudu vikuye vikule mimea yenu, au nikiruhusu magonjwa ikuye iwapige watu wakufe ovyo ovyo, maepidemi zikuye ziwapate watu wakufe ovyo ovyo, Mungu anatafuta kitu cha kwanza. Hatafute mtu tu mumoya, lakini anatafuta batu yake. Kumbe kuna watu walioitwa kwa jina la Bwana wakilala na kutokufanya kazi yenye Mungu alitaka wafanye, ataleta tukio yenye itawakusanya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi wajinyenyekeze kwake. Sasa tunaona dejake, jambo la kwanza ambao Mungu anatafuta ni kwamba watu wake wajikusanye pamoja kwa umoja. Mungu anaweza leta ile mateso yote, lengo yake tu ni moya, anataka forme batu yake wajikusanye kwa umoja kama mtu mungapi? Mulengo ya kujinyenyekeza mbele yake. Kama mtu mungapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakijinyenyekeza, bila akijinyenyekeza. Kwa nini Mungu hakusema na Solomon akasema ukijinyenyekeza? Lakini namwambia nikifunga mbingu ifo kuonekane hapana mtu mmoja. Donc kuna matatizo mengine yenye haihitaji tu mtu mmoja pekee, lakini inahitaji watu wa Mungu wajikusanye fasi ngapi? Kusudi wajinyenyekeze mbele za Mungu. Naye sasa baona taona walikuwa wakiwa wengi lakini wamezinyenyekeza kama mtu mungapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine tunaweza sema nikifunga mbingu wala nikiamuru vidudu vikue vikule mimea yenu, au nikileta magonjwa ya epidemi, mimi nataka watu wangu wajikusanye fasi moja. Mulengo ya kujinyenyekeza. Kitu cha pili kuomba. Kitu cha tatu kuacha njia zao mbaya. Kumbe watu wa Mungu waliitwa kwa jina la Mungu wanaweza kuwa wako na njia mbaya. Est-ce que tuko na comprendre? Est-ce que Mungu alisema watu wa dunia? Sana sema watu wake batatu. Tena wenye bashaka itwa kwa jina ambao ni banani? Ni bake. Paske wanaitiwaka tu mjina lake. Lakini Mungu akiona ke bako na njia mbaya, ataleta tukio yenye itafanya kwamba wajikusanye fasi moya kama mtu mungapi. Iko saa kisi munaweza kuwa munyumba munakutana na magumu. Mtumishi mmoja ndio mwenye aliletaka mfano. Anasema walikuwa munyumba na basha kugombana, na basha sema sema. Tena kusema sema yao ilitokanaka na nini? Kusema sema yao ilitokanaka na mtoto akagonjwa na habajui, akavamiwa usiku. Na alipovamiwa usiku bote na habajui. Kisha Mungu akalamusha mumoya kati yao kusudi waombe. Kisha akaambia mwingine, simama tuombe, meno ninawezekana hewa haiko bie. Moya akaomba, moya akaomba, shetani akavamia mwingine. Mwingine akasema, mbona uko unatusumbua? Mama ke karama sana. Mpaka mwenyewe alikuwa naomba akiacha maombi wakipigana kwanza. Kisha kidogo Banasikia watoto banakuya gonga kumlango. Sasa banakuya gonga kumlango, baba akikuwa suple aende aone kama ni nini. Akakuta mtoto asha vamewa iko tabani asha zimia. Sasa mama yeye anakuya mvile depression tu vya mapigano yenyewe walikuwamo, anakuya kushangaa anakuta mtoto tabani. Kumpeleka kudawa hakuna tena namna. Bakafika kule na mtoto akakufa. Cha mtumishi alikuwa anasema tatizo ile mwenye alileta ni nani? Kisha ule mtumishi ni wa Kinshasa anasema hivi. Ule mama kisha akakuja mwambia akasema basi nisaidie umbe mtoto wangu afufuke, akamwambia acha akufe wewe yule hata anakufa. Na kuanza ile siku kule kunyumba kukafanya nini? Kukaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema vile mimi natafuta nini? Kusema kwamba kuna matukio mengine yenye inatokeaka hata kama hewa ilikwisha haribika munyumba, lakini kwa sababu ya ile tatizo mnaacha kwanza ile, mnashughulikia tatizo pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenye alikuwa anaomba ni mbaba, alilamusha mama basi baombe. Bafanye concentration, kisha mama yeye akakuwa dhaifu na akaanza ona kama mzee iko na msumbua mpaka ikaletea shida na mtoto akakufa. Na ule mama ambo mara moja bashamfukuza mwa ile nyumba. Shetani mwenye alikula nyumba ya ule mama. Sasa mama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kenye mimi nataka sema hivi. Kulingana na hii verse yenye tuko nasoma. Mungu anasema nikiamuru kitu mbaya kitokee, ni kusudi watu yangu kama walikuwa bashakuwa ovyo ovyo, waache kukua ovyo ovyo, bajikonsantre kwanza kwa problem yenyewe imetokea pour que nilete solution. Sema amen. Ndio Mungu alitaka sema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wata jinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa njia zao mbaya zenye nataya ndio za wapi? Njia zao mbaya. Eske batu ya Mungu wenyewe bashaka okoka tena wanaweza kuwa na njia mbaya. Na Mungu anajua hapa ni watu yangu. Na Mungu anajua wameitwa kwa jina, lakini sana baona anaona biko mubyafo. Na sana anaona biko mubyafo anabatuma mu kitu pu. Kenye kitabashutula bobote. Vinakuwa namna gani? Tuache kwanza vya zamani, tufate nini? Mungu atufikishe pale kwa jina la Yesu. Amen. Tuache kwanza vya mbukuli, tufate kwanza hii problem yenyewe imetokea, basi tutubu, tutengeneze, Mungu atusaidie. Kisha Mungu anasema pale nitasikia maombi yao. Eski amesema nitasikia maombi yake? Maombi yao atasikia maombi ya watu wenyewe walikuwa wengi, lakini wenyewe walifanya pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Nitasikia maombi yao, nitaponya inji yao. Ndasikia maombi na ndaponesha na nini? Na ile iko parmi lengo kubwa sana yenye iliacha Mungu anaanzisha huduma hii, kwa sababu ilizaliwa mumagumu ya sana. Na kama ilizalika mumagumu ya sana, ni kusudi watu waache njia zao mbaya kwanza, baache matengano, baache kila mtu. Kama ulikuwa na kisirani na mwenzako, bajikosandre kwanza kwa probleme yenyewe iko juu ya kumulilia Mungu kusema hapana, yeah. Kama sie ndio tushaenda ovyo ovyo, sie ndio tunasababisha hivi vitupate, Baba utupardone, mimi tunataka uponeshe nchi. Amen. Na Mungu anasema nitasikia maombi yao na nitaponyesha inji yao. Sema na kile fungura liko pale. Liko pale karibu. Kisha turudie kwenye Yesu alisema, wawili kati yenu watakapopatana kwa ajili ya kuomba Mungu kwa jambo fulani. Mnaona pale? Wawili kati yenu.
Benye balikuwa hawapatana, bakitaka kuomba inaomba wapatane. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupatana, kisha walete chenye wanataka ambia Mungu mbele za Mungu, na Mungu atasikia. Eske amuone gisi mambo ya siku na Yesu alisema inakutana. Inakutana. Wawili au watatu kwenye viko, na mimi nitakuwa mara moja niko pale. Kama katikati yenu kutatokea watu mbili banapatana juu ya jambo fulani kuomba, Bwana atasikia maombi yao. Na Mungu anasema, na shaka sema na Solomona kule atino, mkiona mazingira nachafuka, batu yangu wenye waliitwa kujina langu mara moja wajiambie, kila mtu aache njia yake kwanza, kisha wajikusanye bafanye maombi ya pamoja kusudi niponye nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio mapashwa yetu sie watoto ya Mungu, na yenye Mungu anatutafuta hako wakati tunaweza kuona mazingira yanachafuka au kitu kinaharibika. Acha kwanza vyenye vilipita jana, tupatane, tutafute uso wa Bwana, tumuite kusudi tuone resulta ya mzuri, kwa sababu kupata resulta ya mzuri ni kwa faida yangu na ni kwa faida yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hauna sababu ya kuniwekea kisirani. Hauna sababu ya kuwekea mwenzako kisirani, kwa sababu sisi ni jamaa. Ngoja niwape kwa mfano kidogo katawachekesha. Hata kama nyie watoto mshagombana gombana, chakula sasa na hivi yake. Kuna kwa manyana turumana nasema hata kula. Sinye wote mara moja na ile enabakusanyaka mara moja fashi moja na mnamalizaka kukula. Vile vingine vyote navisha pita. Kwa sababu ninyi ni nini? Ni jamaa. Ambia mwenzako tusahau ya zamani. Tusahau yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Njoo yenye Mungu alitafuta kwa watu yake. Njoo yenye Mungu alitafuta kwa watoto yake. Maombi ya pamoja kumbe ina nguvu. Hata kama Mungu njoo mwenye alifanya kitu, maombi ya pamoja inaweza weza kubadilisha kile kitu. Pamoja kwa nini? Merci. Hata kama Mungu ndio alisababisha tukio fulani linatokea, Mungu chenye chinaweza acha, ninarudia kuroho yangu. Chenye chinaweza acha, nina decide kufungula tena mbingu juvula inyeshi. Kenye kinaweza acha, nina decide kufukuza vidudu vya kukula mimea ya watu. Vidudu haviyafika kwa mashamba yetu kwetu. Si vikwayo? Vikwayo eh? Vikwayo. Lakini Mungu anasema kenye kinaweza acha, ninafukuza vidudu purke mkule mimea yenu bie kwa amani. Ni maombi ya watu wangu ya nini? Ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Tukielewa ile bien itatusaidia sana sana, kwa sababu kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza na kuelewa. Sasa nataka Mungu atusaidie tuelewe ile neno, itufungulie milango. Watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake wako na kazi yenye Mungu aliwaitia wafanye.
Kwa Mungu si atusaidie tujue wenye hawajaitwa tu.
Merci.
Si ndio shida. Wale wamekwama sisi tulilisaka itwa, kumbe mloi uko pale mwenye hayaitwa. Sasa kumbe tungeliomba yeye ndio tuko naomba kama intercession.
Ndiyo.
Eske kwa kweli niliitiwaka? Si macho ya kinyama naweza kuleta niliitwa, inga kumbe mloi wa kabambi ndio mwenye iko pale.
Ndiyo. Na jibu iko pale mshakulu. Jibu iko pale pale mwa ile même verse. Réponse iko hapo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, wajinyenyekeze. D, waombe.
Trois, waache njia zao mbaya. Mnakumbuka kwamba maandiko nasema mtu mbaya aache njia yake. Na wewe kama uko mlozi uko hapa, tuache bulozi umfuate Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kwenye anasema njia zao mbaya. Ina maana katikati ya watu wa Mungu kunaweza kuwa watu wenye wangali na njia. Sasa anasema waziache.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe. Mtu mbaya aache njia yake, na mwenye hana haki akuye kwa Yesu atafanya nini? Atasamehewa, atapewa haki. Sema amina.
Ile ni amina.
Sidawa njoo ile iko pale tena. Watu wangu wajinyenyekeze, waombe na pia waache njia zao, kwa sababu wakiendelea kufatana na njia zao mbaya, Mungu hatasikia.
Ndio maana Yuda naye anasemaka tena kwa yeye tena na myeye
Yuda
watu ya Mungu paske ni mie
Asante sana. Yuda anauliza vile, unajua tatizo ya Yuda iko tofauti sana na tatizo ya watu wenye Mungu anatafuta wageuke. Kwa sababu Yuda alikuwa mpango ya Mungu na Mungu alimchagua akuwe pale kwa sababu yeye ndio atatimiza mission. Sasa Yuda angeokoka, Yesu hangekufa. Ndio maana Yesu alimwachilia pale, haikushindikana Yesu amwambie Yuda kuna waza hivi na hivi na hivi. Lakini Yesu alimwacha akuwe pale kwa sababu alikuwa mpango wa Mungu. Lakini mimi nafikiri hapa hakuna mtu mwenye kwa mpango wa Mungu apote yake. Na ni moyo wako mgumu tu. Ndio maana Biblia inasema mtu mbaya aache njia yake mbaya. Hakuna mtu mwenye Mungu alichagua hapa kusudi aendake momoto. Ukienda momoto na ulichagua, tuko wakati ya neema yenye Mungu anatupatia liberte ya kuchagua njia yenye utafata. Bwana Yesu asifiwe. Eske mnaona wakati ya Yesu neema ilikuwa haianza? Neema ilikuwa haianza. Walikuwa wangali ndani ya agano la kale. Bwana Yesu asifiwe. C'est pourquoi neema saa inakuya. Neema haitachagua watu wabaya babakie pale. Lakini neema itasema. Neema hiyo inasemaka hivi, nimeweka njia mbili mbele yako. Njia ya uzima na njia ya nini? Chagua njia ya uzima upate kuishi, au ukichagua njia ya mauti utafanya nini? Ila ndio neema, donge ni uhuru ya kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Asa Biblia inasema mtu mbaya aache njia yake mbaya, na mwenye hana haki aje kwa Yesu, atasamehewa na kupata haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunakuya kutafuta Mungu, hatukuye kutafuta Mungu juu tunakosa cha kufanya au juu tunakosa kwa kuenda. Tunakuwa tuko na mambo mengi ambayo tungefanya, mimi tunakubali iharibike kwanza mwa ile saha kusudi tupate kenye tulikia tafuta kwa Mungu. Sasa kama unaweza kuwa katikati yetu na hauna mpango ya kufika mbinguni, na tutakushangalia sana. Lakini Biblia inasema watu wa Mungu waache njia zao mbaya. Tukirudia pale kwenye tulianza, sasa tuliongea juu ya utakatifu. Pale mara moja tutaelewa kwamba wakati tunapookoka, tunapokuya mbele za Mungu, anatufanya tukue wana wake. Tunaweza kuya na tuko na tabia za mubaya, lakini hatutaendelea na tabia za mubaya. Kwa sababu neno litatutengeneza kutufundisha tuache zile tabia. Na ndio maana neno yenyewe nasema Mungu iko karibu na watu wenye moyo wa kufanya nini? Wa kuvunjika. Kwa sababu Mungu anapenda kila siku tukwake anavunjikaka tu. Akisha tuambia sitaki hii, mara moja tunasema basi baba pardon, nilikuwa sijui. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndio namna yenyewe anasema waache njia zao,
Amen.
baache manjia zao za mubaya, bakuwe safi mbele zangu. Na kinachotufanya tuwe safi ni neno la nani? Sasa mbele ya Mungu hakuna mtu wa kushindikana. Hapana. Hakuna mtu wa kushindikana, na yeye ndio aliamua kushindikana. Hakuna mtu wa kushindikana. Kwa sababu neno linatupatia njia za kuacha kila hali mubaya ndani ya maisha yetu kusudi tufikie kukamilika jinsi Mungu anataka.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Na mimi niko na ulizo pale. Kwa kwanza naweza kwa sasa tucho kitu kidogo ya
Uliza tu mbio mbio.
huko hoja yangu ni kwamba kulingana na moma hii yenye tuko napitia hizi masiku, kulingana na vitu tumesomewa mwingi kitabu cha mambo ya siku ya pili hii. Je, eske tushakanyenyekea? B, je, tushakaomba? Trois, eske tushakaacha zile njia zetu mbaya? Mukulingana na kwa gizi adui iko naendelea kuprogresse, unasikia kesho, nasikia kesho kutu. Na hapa tumefundishwa ke Mungu yeye pekee anaruhusiwa anafunga mvua. Tena anapermettre ale vidumi kule mume. Tena permettre na magonjwa mabaya. Nalipa sasa hapa tulizani, je, tushakanyenyekea? Tushakaomba ama tushakaacha njia zetu mbaya?
Sasa siwe kama ile ulizo ifo tuishibie hapa au kama umerudisha kwa kila mtu alete jibu kukotea yake. Juu unasema ifo tujiulize, kila mtu ajiulize. Pale deja hakuna mwenye atarepondre hapo. Mwenye atarepondre ni kila mtu. Ndio vile kesho inakuja. Ifo tujiu. Je, tulishakaacha njia za mbaya? Ile si ni mtu personnel. Je, tuko naomba? Ile si ni mtu personnel. Nani ndio atasema ndio hapa? Ni mtu personnel. Ni mtu pekee mwenye anajijua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kifupi yenye nitajaribu kunyorosha katika ulizo yake ni kwamba siku moja nimewahi kuleta mfano moya na niko nafundisha kwamba Elia, kuna wakati mwingine ambao Mungu anaruhusu mateso iendelee juu ya kutafuta watu yake wadumu katika maombi. Mnaona Elia anaambia hapa, anasema hivi: ila kwa neno langu, ila kwa neno langu mvua haitanyesha wala umande haitafanya nini. Pale pale mvua ikakatika pa na umande kafanya nini? 3 ans et demi. Na hakuna vula, hakuna chime. Alisemaka ati yeye ndio atasemaka. Si ndio? Manake ikifika wakati yenye ifo mvua inyeshe, ifo akuya afanye nini? Aseme. Si ndio? Kusudi nasema jinsi nilisemaka niti kwa neno langu mvua isinyeshe, tena kwa neno langu mvua nyesha. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tukienda mwa ile kitu gisi ilitembea. Eske Elia alikia sema kwa neno langu mvua nyesha? Sasa ilifika wakati yenye ifo sasa vula inyeshe. Elia aliomba na Mungu anafanyaka vile kusudi atoshe kiburi ndani ya mtu wake. Kusudi asione kama naye ashakuwa creator mwenye anaweza sema pa na kitu kinakuwa. Mena inaweza fika wakati anasema moto shuka, inashuka. Me pale pour que vula inyeshe.
Lakini sasa pale
Pardon, si amalize. Pale pour que vula inyeshe iliomba Elia adumu katika nini? Katika maombi. Adumu katika kutafuta Mungu, apige magoti. Biblia inasema alipiga magoti na alitia kichwa yake katikati ya miguu. Na pale kulikuwa mtu mwenye alikuwa anatuma. Enda angalia kama inakuwa namna gani. Enda angalia kama inakuwa namna gani. Alimtumaka sept fois. Mnadhani ilikuwa wakati ya pata gani? Sasa Mungu kama anatuita sie kuomba, Mungu iko na kwenyana anaona saba atafika pale nina fungula Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alitufundisha kuomba pasipo kuchoka. Sasa hapa Mungu anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu, jambo la kwanza wajikusanye kama mtu mmoja. Jambo la pili, wajinyenyekeze mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, waombe. Ele deja sina hatua trois.
Hatua ya nne, waache njia zao. Donge pale gisi Mungu anasema ati ataleta réponse kwa hatua ya ngapi? Kisha anasema kisha pale nitafungula mbingu, nitaponesha nchi yao na nitawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na kusema chenye kinatafutwa pale ni Mungu aone kwamba watu wake mioyo yao imekuwa pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Jambo la pili, Mungu aone kwamba watu wake hawana kiburi ndani yao cha kuona kwamba wao ndio wao. Bwana Yesu asifiwe. Eske mnaona kuna wakati mwingine ambao tunaweza kumuomba Mungu, Mungu anasubiri kwanza kusudi aanze tuponda ponda, kusudi tusikue kama sie ndio tulifanya kitu fulani. Na ndio nasema wajinyenyekeze mbele zangu, waombe. Mimi hakusema maombi ile kama itafanya muda yapata gani, lakini anasema wao tu wafanye nini? Kisha mie Mungu ndio ndajua wakati yenye ndashukia yako kusudi niponye inji yao. Lakini kwanza abo wafanye mapashwa yao na mie Mungu ndafanya mapashwa. Bwana Yesu asifiwe. Eske tumeelewa pale bien? Devoir yenye Mungu anatupatia ni tatu. Ya kwanza, batu yangu walioitwa kwa jina langu wajikusanye fasi moja. Ya pili, wajinyenyekeze mbele zangu. Ya tatu, waache njia zao. Bakisha fanya vile hapo na wamemaliza. Kisha kemie Mungu ndakuya fanya sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumepewa kazi ya kuomba. Tukishaomba hatuna chengine zaidi kuliko pale kenye tunaweza fanya, lakini tuhakikishe ke maombi yenye tuko nafanya tuko mu mapenzi ya nani? Na mapenzi ya Mungu ni kwamba tukue mumoya, sawa gisi yeye naye ni mungapi? Ni mumoya. Sasa mkiona magumu inaendelea kutupata kama tuko mvolonte ya Mungu si. Ndio maana mwingine anasema sasa kila mtu afanye nini? Ajichunguze. Kama tuko mvolonte ya Mungu, ina maana tunangoja sasa Mungu atafungula nini? Mbingu. Me tukigundua ke hatuko mvolonte ya Mungu, tuache njia mbaya, turudie munjia ya bien. Turudie ndani ya ile umoja. Turudishe upendo katikati yetu. Tukiona kwamba hapa tunakosea, kunaweza zuia Mungu kuleta jibu, basi tutengeneze, tuache kuchelewesha nini? Majibu. Mzee sasa alitafuta sema.
Mimi nitaka sema hivi. Situation inaweza acha kukue hali. Asikana ile masaa alisemaka ati nimebakia mie peke yangu. Sasa wengine wale walikuwa watu wale 7000. Tunjo wenye waliachaka ilie mwile peke.
Okay.
Sinjo problème niko nasema. Inga verse iseme tujinyenyekeze. Sasa mwi hali ya elimu bale 7000 walikuwako wapi? Afike ni wao kusema ni chinijuwe asikiabe hapo
Ndio kwene.
kwa ruhande tu bo balia babia hai baba karai wa aliye na sikio la kusikia sikia.
Asikie.
Niko na aseme watu yangu koma mtu afike nivoke ajisikie ke anabakilia ye.
Pe.
Ilikuwa hali ya wale wakaka yake dada yake balikuwaka wapi na munivo gani ulialetaka tufundishe Mungu
Merci. Eliko iko.
juu egale watu yangu wajinyenyekeze. Sawa, eske ile 7000 Eliya angelikuwa naiona na wako naomba na Eliya, eske angeliletaka tena ye ulialetaka tufundishe Mungu?
Merci beaucoup. 7000.
Yenyewe nerukihika wacha kutsana mchinijiwe asikiabe hapo.
Inafichame kwa mashimo.
Wanamuona ke kuko na vitu vingine vyenye wanajiita ni mamungu ke wanaweza former maconfusion yenye naweza acha leta magumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Shida ikishatokea mara moja 7000 enenda mu mashimu we. Nabona ni watu ya nani? Nabona ni wanabii. Me kwa sababu kumetokea problem wakaachia jamaa mtu ngapi? Ambie mwenzako usituachie kazi. Usituachie kazi kwa sababu maneno yamechamuka chamuka. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Elia anasema tu lakini mbona nishabakia mie peke, basi Mungu mama mara moja kose na mie nikufa. Mungu anasema hapana. Lakini malgré ça inawezekana 7000 kwenye walikuwa naombea Elia. Ni mawazo yangu. Inawezekana walikuwa naombea Elia. Inawezekana. Kwa sababu Mungu alisema nimejiwekea. Mnasikia pale? Vile ndio Mungu alirepondre. Ninajua kwenye viko. Ninajua kwenye wanafichama. Abo habaya pigaka magoti yao mbele ya nani? Mbele ya Bali. Eno usiwazi tuko wewe peke na wengine biko bikwayo. Sasa mnaona selo ile repose tunaweza ona ke inawezekana walikuwa na soutenir huyu mwenye alikuwa anaonekana au na wanafichama.
Kisha yeye alitaka ufike kweli nani alitaka kama iko yeye peke
Kwa sababu hakukuwa na yua jinsi vikwayo. Mungu yeye peke ndio alikuwa anajua jinsi vikwayo. Na mtu mmoja mtumishi ya mfalme ndio alikuwa anawaficha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafurahi sana juu ya ile swali. Na mimi nawaza Mungu alikuwa anataka kufundisha juu ya nini?
ile mjengo.
Ile orgueil ya kujua kitu mimi mtumishi mmoja mtumishi wa Butembo.
Ndio.
Huko mwenyewe anaweza omba mama anajua mie kama sikuomba tu maombi haingepata siku.
Inje haingepona.
Nchi haingepona. Mungu alipenda kufundisha Elia aache kujiwazia yeye tu ndio mtumishi ya Mungu, yeye tu ndio nabii. Juu saa ingine mtoto Testament anasema anaweza kupata hata majiwe.
Ndio.
Sie tukakatala kutumikia.
Ndio.
Na mimi niliwaza kidogo ile hapo.
Ndio.
Ndio maana Mungu ndiye pekee akasema tuko nao Elia tu.
Atendo wengine vikwayo. Mnaweza waza kama akipetike nje naombeaka inji. Na wengine viko kule nabo wanaombeaka nini?
Iko na Tanzania
Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi nasema selo repose ya Mungu. Inawezekana hapa balikuwa na viko na soutenir huyu wa kuonekana. Kwa sababu Mungu kama anasema anayua kwenye moto. Mimi mtu mwenye anafichama juu ya kuogopa hali kuchafuka.
Na yeye na haya
Na Mungu anasema nimejiwekea wale watu.
penye habari chafua.
Benye abayafaka nini? Baneyo.
Amen.
Sasa tukijinyenyekeza, tunajitakasa, tunatafuta Mungu, tusiwaze kama tuko tusie peke. Nilianza hata pale. Kumbe kuna wengine nao pia wanaweza kutafuta Mungu, lakini tunataka kusema hivi, kila mtu afanye kienye kinampasa kuna nafasi ya kusudi tuchangie juu ya kutafuta Mungu alete amani katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ndio ilikuwa lengo iliyofanya kwamba Mungu aweke maono haya ndani ya mioyo ya watumishi wake kusudi waanzishe kitu kinachoitwa umoja katika nini? Katika maombi. Sasa Mungu atusaidie tukue umoja katika maombi. Tusikuwe tu kusema, lakini pia tuishi umoja katika maombi. Mtu mbaya aache njia yake, mtu mbaya aache hali yake baya. Vile ndio Mungu anasema. Watu wangu naomba wajinyenyekeze pamoja, wanitafute, waniombe, na pia waache njia zao baya. Ndio maana Yesu alisema katika kuomba, mnapoomba mseme, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kudunia saa wapi? Kisha anasema utusamehe njia zetu za mubaya, utusamehe hali zetu za mubaya, kama vile sisi nasi tunavyosamehe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akupe kuelewa na akupe kusamehe, na Mungu akuwezeshe kabisa.
Kama ungali na njia ya mbaya yenyewe ungali na hiyo kesi yaweza hichi mene cha mbaya, Mungu akuwezeshe ukiacha. Kenye kinaweza acha tunashindwa kukata hatua. Usikuwe Akana katikati yetu. Mwenye atasababisha mateso ipate watu, kumbe kwa sababu ya mtu ngapi? Ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko naongea juu ya maombi ya pamoja, tusipoteze sije. Maombi ya umoja. Tazama, ni vema na ya kupendeza sana kwa ndugu kukaa pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Sisi ni jamaa, na kama sisi ni jamaa, Mungu kenye anatafuta kusie aba tusome hii verse. Nilikuwa nimetangulia kusema kwamba hii verse Mungu aliiandika, alisema na Solomona kama fundisho ya kufundisha watu ke wakati ya kuomba, inaomba pia wajue gisi ya kuungana kama mtu mmoja. Kisha tukakuya kukuta ile ile Yesu akakuya irudilia akasema, batu wawili katikati yenu wakipatana kuomba jambo, Baba atalifanya. Atalifanya kulingana na mapatano yao yenye balideside, na kila mtu anajiangazia na yote. Tunaenda tafuta Mungu mpaka tuone amefanya kitu fulani. Benye balikuwa kumlima pamoja na Musa wakati yenye vita iliendelea pamoja na Amaleki. Si Biblia inasema Musa walikuwa wamepatana na Yoshua. Walikuwa wamepatana na Yoshua Musa. Yoshua yeye ataenda mkomba, Musa ataenda kunini? Kumlima. Ilikuwa mapatano. Si ndio? Eske walikuwa divisé? Hapana. Kwa sababu kwenye Yoshua alikuwa na yeye tuko pamoja na Musa, yeye iko nafanya nini? Iko natuombea. Kisha Musa nabo kwenye banaenda Musa na Haruni na Uri makuhani. Kule kumlima Musa anainua mikono, kisha anainua mikono, victoire inaonekana kule. Sasa ikafika wakati Musa akaanza choka. Mikono ikaanza choka. Benye walikuwa pamoja naye habangi kuwa mu objectif moya naye. Échec ingepatikana kutere. Sasa mnaona gisi échec inaweza anzia kumlima. Na watu na biko najitahidi sana kule mushade batai. Sasa benye biko kumlima kama habapatana, kama habakuwe mumoya, échec inaweza tokea wapi? Kumlima. Memacho ya kimwili itaona kama échec inatokea mshade batai, kumbe kule njoo kunatokea échec. Sasa alikuwa anainua mikono sana, victoire ilikuwa inatokea. Lakini mikono kisha shuka, donge hizi mikono na kuiko na regea, na njoo vile Baamaleki wanapata force. Mungu atusaidie. Paka bakaamua kutafuta majiwe juu ya kukamatisha mikono. Mwingine akakuwa kwingine kote na mwingine akakuwa kwingine kote, ba soutenir mpaka komba iishe mu victoire. Kwa sababu walienda kumlima avec objectif tu moya, na objectif yao iliwezekana, na victoire ya komba haikuwa ya mtu mmoja, haikuwa ya wenyewe walikuwa mshade bataille, lakini victoire ya komba ilikuwa na wenyewe walikuwa kumlima na wenyewe walikuwa mshade bataille. Haleluya! Eske tunaweza chapia neno la Mungu hili makofi makubwa, makofi mazito sana. Amen. Tunaweza malizia pale, tutaendelea siku nyingine. Lakini tumeona kwamba Mungu katika Agano la Kale alipoamuru watu kuomba, alisema wakiomba inaomba waungane kama mtu mungapi? Mmoja. Tunakuta Yesu katika Agano Jipya aliposema juu ya maombi, akasema watu wakitaka kuomba inaomba nabo wapatane kama mtu mmoja, hata kama watakuwa ni badi. Kisha ile nia yao italeta repose. Mungu akubariki sana. Tuendelee siku nyingine.
Lakini kumulima kulikuwa marevelasio na ile ndio naachaka tupende étude biblique.
Ndiyo.
Eske mtu alikuwa anatoka mubonde akuye ambia ke kumekuwa faible? Ilikuwa ni marevelasio kunini? Kumulima. Na mwache kukuye ikala kumulima kuna vya mingi.
Amen.
Usialike na sikio la kusikia fanye nini?
Asikie.
Sibabya bakalomba Musa ambubo neryo twatwamashibwa